Wizara ya Ulinzi ya Israel imesema Jumanne hii kuwa imesaini mikataba yenye thamani ya takriban dola milioni 275 na mtengenezaji mkubwa wa silaha binafsi nchini humo, Elbit, kufanikisha utengenezaji wa mabomu mazito na malighafi muhimu kwa ulinzi ili kupunguza utegemezi wa uagizaji kutoka nje. Mikataba hii ya kimkakati ni muhimu kwa kuimarisha uvumilivu wa operesheni za Jeshi la Ulinzi la Israel IDF na uwezo wa kujenga nguvu, ilisema, ikielezea hitaji la kupunguza utegemezi wa uagizaji kama funzo kuu kutoka vita vya Gaza. Kwa mujibu wa mkataba mmoja, Elbit itasambaza kwa jeshi maelfu ya mabomu mazito ya angani. Mkataba wa pili utajumuisha kuanzishwa kwa kiwanda cha kutengeneza malighafi ambazo hapo awali zilitegemea uagizaji kutoka nje. Wizara haikufafanua malighafi hizo, lakini ilidokeza kuwa zitatumika kutengeneza mabomu. Leo tunaweka misingi ya kupanua uzalishaji wa ndani katika maeneo mawili muhimu kwa uimara wa operesheni za IDF, uzalishaji wa ndani wa mabomu mazito ya angani na kuanzisha kiwanda cha taifa cha malighafi, alisema Eyal Zamir, mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Ulinzi. Mikataba yote miwili itahakikisha uwezo wa kujitegemea katika uzalishaji wa mabomu na silaha za kila aina. Baadhi ya serikali za Magharibi zimeelezea wasiwasi wake kuhusu kusambaza silaha kwa Israel wakati wa vita vya Gaza. Rais wa Marekani Joe Biden alisimamisha usafirishaji wa baadhi ya mabomu mwaka jana kutokana na wasiwasi kuwa yangetumika katika maeneo yenye watu wengi. Zamir alisema kuwa hatua ya kuelekea uzalishaji wa ndani ilianzishwa kabla ya shambulio la Hamas dhidi ya Israel mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, lakini vita vilivyofuata viliharakisha mipango hiyo. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.